News there for Kenneth and his family. To some sad news, and residents of Kilulu village in Lugari, Kakamega County, are mourning the tragic death of a 2-year-old boy who fell into a well while playing. According to the child's grandmother, Mary Lijesi, the little boy was playing with friends when the incident occurred. Efforts by villagers to rescue him were unsuccessful. Village elder Wallace Mutesu has urged parents and guardians to be extra vigilant to prevent such heartbreaking incidents in the future.
Unajua shetani akikuja.
Vile tulipiga nduru, ndio watu wakakuja, ndio wakabomoa kisima, ndio wakatoa mjukuu wangu. Vile walimtoa, alikuwa bado roho hii inapiga. Wakafanya nini? Wakamshikashika, ndio wakasema roho amekata roho.
Tafadhali tukiwa na visima area hii ama choo, tuangalie tuweze kuziba. Kama kisima kuna mwanya mkubwa, tuweze kufunga ikuwe shimo ndogo, ili mtu aweze kuchota maji, isababishe mtoto kupata, watu kupata shida ambayo imetokea hapa area ya Kilulu. Na jambo lingine, kama mtu anijua amechimba choo ama jambo lolote amefanya kwa boma yake kitu inaweza leta shida, ajaribu kufunga hapo mahali.
All right, quite.